Juzi juzi umezuia usafirishaji wa mchele wa Mapembe kutoka Zanzibar kwenda nje ya Zanzibar, ambapo hatua hii baadhi ya wananchi wanakupongeza, na tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unatoa matumaini gani kwa wananchi sasa ili kuweza kumudu gharama za bidhaa na kuweza kupata chakula?
Tutaendelea kusimamia ili tuweze kuwapa wananchi unafuu, lakini unafuu wenyewe sio ule tuliokuwa nao nyuma, kwa sababu vitu hivi vimeshapanda bei hata huku vinavyotoka. Mwezi wa Ramadhani unakuja kweli, na nimeshasema na ninarudia kusema, wafanyabiashara wote kuhodhi chakula ili vipande bei ni uhujumu wa uchumi. Atakayefanya hivyo tukimgundua, tutamshitaki kwa uhujumu wa uchumi. Vyakula madamu viko Zanzibar vitolewe, viuzwe kwa bei inayotakiwa kuuzwa. Nimepewa taarifa kwamba hali ya vyakula vilivyokuwa ndani ya nchi ni nzuri. Mchele upo, sukari ipo, unga ngano upo, mafuta yapo. Tunategemea mwezi wa Ramadhani hakutokuwa na uhaba wa bidhaa hizi. Lakini wakifanya makusudi wa kuhodhi ili zipande bei, tutawashtaki kwa uhujumu uchumi. Hicho ndo ninachoweza kusema kwa sasa, na serikali itafuatilia kwa karibu.